Yeah. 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 Arr. Yeah. Mama, mama. Arr. Yeah. Yes. Kama vile baba anavyocheza na watoto, na mtoto anapotupwa juu hajali vile atakavyoenda, kwa sababu mtoto anamdhamini sana baba, na anapomdhamini baba, ndivyo Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 aya ya 9, Yesu anatuambia ya kwamba tuombe hivi. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini anatuambia kwamba Baba yetu aliye mbinguni? Ni kwa sababu tunaposema Baba yetu aliye mbinguni, ni vile baba anavyocheza na watoto wake, ndivyo baba yetu anataka tuwe na uhusiano naye. Yaani tusiwe ni kwamba ni Mungu aliye mbali, bali Mungu aliye karibu. Kwa hivyo unapomuomba Mungu na kusema Baba yetu uliye mbinguni, ni ile ukaribu, ni ile uhusiano ulio karibu, ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni mtu unayemdhamini, unaweza mpa siri zako, unaweza kumkaribia kwa njia yoyote ile bila kuogopa. Kwa hivyo tunaposema Baba yetu aliye mbinguni, ukumbuke ya kwamba kweli lazima iwe ni mtu aliye na uhusiano wa karibu na wewe, unaweza kumwambia lolote bila kuogopa, bila hata kucheza na kuweza kuogopa na lolote. Kwa hivyo tunapomwomba Mungu, usione kama ni mtu mkaidi, bali umkujie kama baba anayekupenda, anayekujali, ambapo chochote kikifanyika unaweza kumdhamini, unaweza kumwachia mambo yako yote bila kuogopa. Hata unapopita katika shida, unaona maisha yanakuwa mabaya, usiogope, kwa sababu yeye ni baba na ni baba anayekupenda. Kwa hivyo tujue ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni anatujali. Tunapopitia lolote hatutaogopa, maana yeye ni baba yetu. Ndiposa mtunza Zaburi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Na hatutaogopa kwa sababu gani? Ni baba yetu na anatupenda sana, na Mungu aweze kuwabariki. Asanteni. Tilani.